Hospitali ya Taifa Muhimbili imesema bado inakabiliwa na upungufu wa damu kuweza kuokoa maisha ya mahitaji wanaofikia katika hospitali hiyo, hususan akina mama na watoto. Mbali na uhitaji huo, pia hospitali hiyo ya taifa kutokana na kupokea wahitaji wengi kila siku, wakiwemo wanaopata ajali kutoka maeneo tofauti hapa nchini, imekuwa pia ikikabiliwa na changamoto ya utiririkaji wa maji taka. Huyu hapa Fredi Mwanjala anatupasha zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili wakati wa zoezi la usafi na ukarabati wa miundombinu ya maji taka hospitalini hapo uliofanywa na wafanyakazi wa shirika la maji safi na taka Dar es Salaam DAWASCO, Bi Agnes Mtawa ambaye ni mkurugenzi wa huduma za wauguzi amekiri kuwa changamoto hizo ni kubwa na ameiomba jamii kusaidia hospitali hiyo ya taifa katika maeneo hayo.
Inatoa wito kwa taasisi nyingine na wenyewe kupanga siku kuja kushirikiana na sisi katika shughuli mbalimbali katika hapo hospitali.
Cyprian Luhemeja ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa DAWASCO akijibu changamoto ya maji taka hospitalini hapo amesema kuanzia sasa shirika hilo litachukua wajibu wa kuratibu mfumo wa ndani wa maji taka katika hospitali hiyo.
Leo tunazibua mitaro yote, na kwa maana ya Muhimbili kuna changamoto mbili. Taratibu wa ndani wa Muhimbili unafanya Muhimbili wenyewe, baadaye una dispose kwenye maeneo yetu, lakini sasa kwa sababu uwezo wao sio mkubwa, ndio maana sisi tuliamua kuingia kati kuwasaidia.
Zoezi hili mimi naliona zuri na pia najisikia faraja kwa sababu wenzetu ambao wamelazwa huku wengi hawawezi kufanya hizi kazi, kwa hiyo tunakuja sisi kuwasaidia.
Mbali ya mfumo wa maji taka, maeneo yaliyofanyiwa usafi ni pamoja na sehemu za korido na maeneo ya wazi kwenye wodi wanaolaza wagonjwa. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.